Tanzania ni kwamba wanafunzi watatu wamepoteza maisha yao baada ya choo kuporomoka katika shule ya Queen of the Angels eneo la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo walikuwa wameelekea kusajiliwa katika shule hiyo. Mkasa huo unadaiwa kusababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo hilo ambalo lilipelekea jengo la choo hiyo kufifia na kuporomoka. Juhudi za kuopoa miili bado zinaendelea.
Kumekuwa na mvua mingi sana kuanzia jana mpaka leo asubuhi that has caused one of the pit latrines at Queens of Angel kuweza kucollapse, na hiyo wakati choo imeanguka, kuna watoto watatu waliweza kuanguka ndani ya hiyo choo. Tumeweza kuretrieve wale watoto tukapeleka Turbo Hospital.
Kamili choo hiyo haikuwa imeweza kuonesha dalili zote, imekuwa sawa kabisa ya hakukuwa na ishara ya kuharibika. Nafikiri ni hali ya mvua ambayo imenyesha usiku wote na hakukuonekana ishara yote vile ambapo tumeelezewa.
Ile jambo ambayo tungeomba ni kwa waziri, kwa Wizara ya Elimu wahakikishe kwamba vyoo vyote vya shule vinaweza kujengwa kwa njia ambayo inatakikana, kwa sababu ukiangalia hiyo choo vile imejengwa inaonekana kwamba imechukua muda na haikuwekwa chuma kupita iende mpaka kando. Hizo chuma zilikuwa zinaishia kwa shimo yenyewe, hiyo slab. So tunaomba Wizara ya Elimu waweze kuangalia vyoo vyote ambavyo vimejengwa kama zinafikia kiwango ambayo ina.